Good afternoon. God is good all the time. Ng'ama gima oting'e bado malo kama ni Nyasaye. Thank you so much. I will not take long, Your Excellency, because I know that you have time constraints. I must say that I'm so honored, Your Excellency, that you chose that I come with you to this church. And so I will not say I'm welcoming you to Homabay, because I don't come from Homabay. But I'm happy that you chose that on the first day you decided to come to Nyanza, that I would accompany you to be part of this very good ceremony to listen to the word of the Lord. I'm so blessed. I leave this place more richer than I came. Now I want to recognize my fellow members of parliament who are here. Kama wako wakuje tu dakika moja, please. Ndindi, Kitayama. We have the member for Kuria East. Kuria East. The member Kitayama. Atapunga mkono tu. Rafiki yangu sana huyu. Alafu kuna mheshimiwa wa Kiharu anaitwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mnamjua huyu? Alafu ule mngwana pia tukuja naye bunge siku moja anaitwa Mheshimiwa, sorry, Robbie Mathias, anatoka Kuria. Mmemkaribisha. Mimi sina jambo leo, Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimesema sio nyumbani hapa, lakini kusema tu kwamba tumefurahi sana kama wananchi wa hapa kwamba kumekuwa na uchaguzi mzuri, uchaguzi uliokuwa na amani, na kwamba tumekubali matokeo kwamba Mungu ametupea rais, na rais ambaye Mungu ametupatia yuko na sisi hapa leo. Okoro wake. Okoro wake. An weche matin kabisa. Ni nyicha wawuotho kwamanyo piny to mama Nyasaye omiyowa. Koso komiyowa? Wati kode koso kode? We work with him, we don't work with him. Fanye kazi na yeye kama watu wa Nyanza. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wakati huu ningependa pia, kabla sijamuita Mheshimiwa Rais, kushukuru sana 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 kwa kutambua marafiki yangu mwenzangu Eliud Owalo na kutambua kama waziri wako wa ICT na Digital Formation. Karibu Bwana Owalo useme moja alafu karibisha rais. Thank you so much.
Thank you, Dave. Okay. His Excellency the President, the Church, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Mine is very brief. One is to thank His Excellency the President for taking time out of his very, very tight schedule to make Homabay County in Nyanza one of his first points of call during his current administration. Two, I want to thank His Excellency the President for changing the political discourse in this country from politics which is based around rhetoric, tribes, and individuals to politics which is anchored on issues touching on the common mwananchi. And I verily believe that the election that we have just witnessed within the first 2 months is going to be the turning call and the rallying call that would make sure that we are united as a country around issues facing the common mwananchi. Two, I also want to state without fear of contradiction that in our history since independence, for the first time, we have got a sitting president who was elected on the basis of commitments which he made to wananchi through economic charters. And his government is going to deliver based on commitments which were made before the elections. We thank you very much for committing beforehand that your government will deliver promises to all parts of this country, irrespective of the voting patterns that we witnessed during the elections, Homabay County inclusive. Moving forward, Your Excellency, in this region, we want to assure you that we will engage you on the basis of the politics of the economy. We want to discuss with you about our fishing. We want to discuss with you about our cotton. We want to discuss with you about trade for women and opportunities for the youth. Finally, on behalf of the people of Nyanza, may I have the distinguished honor and privilege to thank you most sincerely for granting me the opportunity to serve in your government on behalf of the people of this region. I now have the distinguished honor and privilege, Your Excellency, to welcome you to talk to the congregation.
Aya, asante sana. Thank you very much. Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Baba wetu askofu wa sehemu hii ya Nyanza, South Nyanza, Bernard Ondiek, askofu wetu wa kutoka kule Nyanza Central, Askofu Philip Asenya, maaskofu wale wengine wote wa kutoka makanisa tofauti tofauti, viongozi wa makanisa, ndugu wa Kristo, watu wa Homabay, amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ber. Seche te. Amosou jothurwa. Aya. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike siku ya leo hapa Homabay, sehemu hii ya Nyanza. Mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Homabay kwa ibada ya kanisa siku ya leo. Mimi nataka mjue ya kwamba vile tumefika hapa leo kumwabudu Mungu, naungana na nyinyi watu wa hapa Homabay na Nyanza kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi kama Wakenya tuweze kufanya kazi pamoja. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu kwa mambo mengi ametutendea, na zaidi kwa sababu tumekuwa na uchaguzi juzi na Mungu ametujalia hiyo uchaguzi imeendelea vizuri na tumefanya uchaguzi pamoja na amani. Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kuwashukuru watu wa Nyanza na watu wa Kenya kwa sababu ya kuamua ya kwamba tunataka kupanga nchi yetu kwa njia ya demokrasia na kwa kuzingatia amani katika taifa letu la Kenya. Kwa watu wote wa Nyanza, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutuchagua kwa njia ya na utaratibu ambayo ilikuwa na amani. Asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitashirikiana na viongozi wote waliochaguliwa, kutoka wale wa kiwango ya chini ya MCA, wabunge, maseneta, magavana, wote nitashirikiana na wao ili tuweze kupanga maendeleo ya Nyanza na maendeleo ya Kenya. Mara ya mwisho nilikuja hapa Novemba 2021. Nilikuja hapa tukafanya mkutano na viongozi wengi na washirika wengi na washikadau wa sectors mbalimbali wa hapa Nyanza na hasa Homabay County, na tulikubaliana na nyinyi mambo kadhaa ambayo serikali lazima ishughulike nayo, mambo ambayo yanahusu maendeleo ya sehemu hii. Hiyo chata ya Homabay mimi niko nayo, na tulikubaliana yale mambo tulikubaliana. Mimi nataka niwahakikishie Nitazingatia haya mambo, tutashirikiana na viongozi wenu, na hii Homabay haiwezi kubaki nyuma wakati Kenya inasonga mbele. And therefore, I want to give you my assurance that the agreement we made between the people of Homabay when I came here for our economic forum, that commitment, I am going to work with all elected leaders in Homabay County and in all counties in the Republic of Kenya so that we can transform our country on the basis of the plan we have agreed upon. Mimi nataka mjue ya kwamba sasa tumemaliza mashindano. Ma MCA wamechaguliwa, wabunge wamechaguliwa, magavana wamechaguliwa, maseneta wamechaguliwa, hustler huyu amechaguliwa kama rais wa Kenya. Mimi.